Hapo unajua himo. Unaona? Kwa hiyo unaona huyo ndio mchezaji, lakini wenzetu wale. Juzi juzi walimleta yule nani yule Mlange yule. Aliwekwa dakika 75 bado mpira kama dakika 15 kuisha. Mpaka dakika 90 zimesha hajagusa hata mpira. Hapa hamna mchezaji. Lakini unaona mchezaji wetu alivyoingia. Dakika ya kwanza sio sekunde zo kagusa mpira mwanangu kampasia Mayele, Mayele katetema akasema mimi ndiye brother katika nchi. Kwa hiyo siku ile nilikuwa nakuja kumuuliza EF. Lile goli moja ulonifunga si ndio hili? Ulichukua pointi 3 pale Mbeya. Hizo basi. Nikukunguta nyinyi nakwambia brother basi bwana mimi kule nilikosea najua nilitimua mzinga nyuki kwa hiyo naomba hizi. Lakini uwezo wa kumkunguta hata chuma tatu. Kwanza mimi sishindani na watoto. Unajua mtu mzima huaga shindana na watoto bali watoto huaga anataka kushindana na watu wazima. Ndio maana hata yule Simbilisi kinachomkosta anataka kushindana na mtu mzima. Sasa mtu mzima utashindana naye vipi? Kashakula chumvi nyingi. Na ndio maana unakuta hata niliwacha lile kombe la miguu ya kuku kule Zanzibar. Mwisho wa siku amelikosa ile kombe, mwisho wa siku anarudi hapa sasa sera hapa anakuja kugombea nini? Sasa kama hata kila kikombe cha kule Zanzibar kakikosa, haya hapa anakuja kuambulia nini? Mpaka sasa hivi namzidi pointi 9. Nahitaji mechi zangu 6 nitangaze ubingwa. Na kule kwenye kombe la shirikisho tayari nishaanza kupeleka moto kule. Hata uone mwezi wa pili utakapofika uone nitakapoanza kuwapelekea pila pala katakatumba kule. Nimekwambia kule mpaka naenda kubebea kombe, naenda kubeba ile kombe la Afrika kule. Kwa wale hata waendelee kuzulula na wako kuzulula wana maana nyingi. Walikimbia hapa wakichapika kwa sababu taarifa tutazipata baada ya kuchapika.
Wameenda danga wale.
Lakini sasa wameamua kwenda kujificha kule ili wasichapike, lakini dunia sasa ipo kama kiganja cha mkono. Baba akichapika kule watu wanarusha kwenye WhatsApp, kwenye Insta kwamba jamani watoto wa Mudi wachapika huku kama mnavyoona mpaka sasa yule kocha baada ya kutoa pale watoto wa Mudi kashachapika mechi mbili. Kachapika Zanzibar akasema uko CD. Tena kachapika Dubai mechi moja katoa sare. Sasa wote watoto wako kwenye kuzurura, halafu akaja watanikuta mimi niko na pointi mwamwa, sina mbambamba mimi ndugu yangu. Unaona bwana? Hey!
Ushindi wa leo una maana gani?
Nani wanaona huyo mchezaji wao waliomsajili kutoka Geita alikuwepo pale mechi ya pili katoa sare. Sasa sielewi huyu kocha aliyemleta.
Wape panado, wape panado.
Mimi nahisi muda si mrefu tutakuja kupata Tanzania matatizo kwamba wameuawa kocha kutokana wanapokwenda kwenye kikosi bora. Angalia kocha hata anapokaa kwenye benchi anakaa upande upande, unaona ni jinsi gani kwamba huyu ana ugonjwa wa moyo, kwa
Waambie, waambie.
Mwambie naomba panado.
sababu kocha yule hana hata mkanda jamani. Ukimwangalia kwenye kiuno amefunga nani, amefunga mkwiju.
Wafundishe kabisa.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kocha mwenyewe maskini kaenda kwenye timu maskini. Kwa hiyo tusije tukashangaa siku ya siku Simbilisi akapelekwa kwenye mahakama ya makocha kwamba wamemuua kocha wao kwa sababu amekwenda kwenye timu mbovu.
Waambie hao Madunduka FC. Waambie Madunduka FC.
Kwa hiyo acha walukeluka waendelee kuzurura kule. Siko tuko Dar es Salaam tumekula pause, unaona mpaka sasa hivi mimi sijapoteza mwenzangu kachapika Zanzibar kule. Mimi mechi ya kwanza nimeshinda, mechi ya pili nimetoa sare, mwisho wa siku nimewachia kombe la maandazi, ndio hao na wao wametoka. Kama tumewacha lile kombe kama tunaelewa kwamba watoto wagombea maandazi, baba agombea maandazi na watoto, jana chukueni kombe, wamelishindwa. Nataka kombe gani? Hapa penyewe anakuja anachapika mwezi wa 4 tunatangaza ubingwa.
Wape sufuria hao.
Acha mechi za kimataifa zianza, kija kukungutwa kitolewa, sija akasema anahujumiwa, kumbe yeye mwenyewe ana kikosi kibovu.